Mungu atafanya hivi. Kwa mtu anasema, hey, ngoja tu nitoe Mungu asinila. Unaona, hiyo sio utoaji. Sio utoaji. Utoaji halisi ni mtu anafurahia, ana amani, yani yuko anapenda Mungu wake. Kwa hiyo anafanya kwa sababu anampenda Mungu wake. Ndio maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa nani? Hakuchukia ulimwengu akamtoa Yesu. Hakumtoa Yesu kama sadaka ya kuchukia, bali sadaka ya kupenda, ya upendo. Alipenda ulimwengu, watu. Ulimwengu pale, ondoa ulimwengu na kuchanganya watu. Alipenda watu akamtoa Yesu kuwa sadaka ya ukombozi wa wanadamu, akamleta kwa upendo, ndio akatoa. Bila upendo usitoe. Yaani mtu mfundishe kumpenda Mungu kwanza, atatoa tu upendwa. Lakini ukimfundisha kumtishia Mungu, atatoa sababu ya uoga. Kwa hiyo ampendi Mungu. Na nikwambie 90% ya wanadamu wengi waliosema wanaamini Mungu ali hai na kumtolea Mungu sadaka na kusema wanafanya ibada, 90%, 90% anasema maana yake hawamwamini Mungu kwa kumpenda, wanamwamini Mungu kwa kumwogopa. Maana waliowahubiria wamewaonesha Mungu ni gaidi, Mungu ni katili, Mungu ni mtu mmoja ambaye anavizia wakosee. Unaona? Kwa hiyo wako pale wanaona wako na mtu ambaye anawavizia wakosee.